Ambao endelevu. Jambo lenyewe sio jingine, ni usajili wa wanawake kupitia UWT. Kwa sababu mwingine anasema yeye ni mwanamke lakini hajui nini formula yake. Kwa sababu wewe kama mwanamke kwanza kabisa inabidi uwe na kadi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ukishakuwa na kadi ya Chama cha Mapinduzi uwe na kadi ya UWT, kwa maana umoja wa nini? Wa wanawake. Lakini pia ili uwe mwanachama hai uwe unaweza kulipa ada, si ndio hivyo? Kila mwaka shilingi 1200 ambayo tayari watakuwa ni mwanachama hai. Lakini pia ukishafanya hivyo una uhuru wa wewe kwenda kumchagua mwenyekiti wako wa kitongoji ambao uchaguzi wake unakuja lini? Kesho kutwa tu. Lakini kama wewe utakuwa hivyo vitu hujatimiza vigezo kwenye chama chetu cha Chama cha Mapinduzi, kuna uchaguzi ule wa Chama cha Mapinduzi. Haya, unakuja muda sasa. Wewe inabidi ufanyeje? Uchague. Wewe kipindi wenzao wanatangaza au tunakuja kuhamasisha, umeshatukia vilago, umeenda wapi? Shambani. Uchaguzi unafika, inabidi da Asha asimame. Wewe unasema miaka sikumpenda Asha, nilimpenda Ashura, mimi nilimpenda Mdala. Je, ulimchagua? Lakini kama hukumchagua, je, ulikuwa mwanachama hai? CCM oye! Hivyo mimi nawaomba kwa wale ambao hawajajisajili kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwenye Umoja wa Wanawake. Sisi leo tupo hapa fulu, tumekuja na Mteyama. Kama una kadi ya Chama cha Mapinduzi tutakusajili kwenye Umoja wa Wanawake. Wanawake oye!